Hiyo siku tulitoka koti late, lakini juu ya jam tulifika Inda saa 1:30 juu ya jam. So tukashukishwa kwa hiyo gate, mnaingia hii gate ya kwanza mkabe. So
Kakaba.
tukaingia hiyo ya pili, ile gate ya kuingia quarantine. Sijui kama unaijua.
Yes.
Oh, Inda.
Sijaingia Inda.
Tukakaba hapo. Tukaambiwa karibu, huku ni nyumbani ya kila mtu. Newcomer sasa tunakaribishwa.
Hauogopi? Eh. Haukuwa unaogopa? Hakuna story yeyo. Obviously ulikuwa umewatch story za prison. What was going through your mind time yenye sasa like umeanza?
Ni chenye kilikuwa kinakuja in my mind ni mateso.
Eh. Eh.
Yaani venye watu wanasemanga wale masanse wa prison ni wabaya. Akuongelesha hivi uongee mbaya ni rungu.
Ni rungu tu. So like uko na phobia mbaya.
Sasa hiyo ndio ilikuja inakuja phobia mbaya. Na kitu kingine ilikuwa dish. Dish ya prison inakuanga mbaya. Huko watu wanajua chakula ya prison ni mbaya.
Ni mbaya. So ulikuwa tu na vitu mbili tu. Negative tu.
Dish, alafu kitu gani ingine?
Chawa.
Chawa. Alafu kitu ingine ni vita
Kupigwa sana na sasa
na wafungwa. Yaani kukumonolize. Sasa hiyo ndio ilikuwa kwa mind.
Kwa akili.
So tukapigwa search, toeni viatu, tukapigwa tero. Kama uko na pesa, wallet, simu si unajua zinachukuliwanga ukiwa kwa koti.
Okay.
Zilikuwa zishachukuliwa. So ukibaki na do nini nini uende pale uandikishiwe vitu zako
Oh. Simu ilichukuliwa kwa koti but inaandikwa jina yako.
kwa koti. Yeah. Inaandikwa jina yako.
Okay.
Lakini sasa utaipata Inda kwa docs, kwa property.
Okay. Yes.
So tukapigwa search hapo, tukaingia quarantine, tukakaba, tukiandikwa majina newcomers, majina zikaandikwa. Endeni pale mchukue, hiyo siku ilikuwa mchele, mchele na tumarago kwa ka CD. Kuna kakitu kakasani kingine kana hivi kadogo CD, kanaitwa CD.
TCD. Yeah.
Hiyo sasa hiyo mchele unafanya tu mkono mmoja hivi, ni hivyo tu.
Na inaisha. For real?
For real. Sasa hiyo mchele nifanye hivi hata sikutafuna juu siwezi chew.
Huku chu.
So nilimeza tu. Na nikaenda pale kwa tap na hiyo CD nikakunywa maji, tukaingia quarantine.
Kai.